Fadhlu siyam, fadhila ya funga. Funga kama funga peke yake tu ina fadhila nyingi sana. Tukiacha funga ya Ramadhani, funga tu peke yake ina fadhila nyingi. Wa an Sahal bin Sa'id radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Sahal bin Sa'id Allah amridhia amesema, inna fil jannati baban, inna fil jannati baban, hakika ndani ya pepo kuna mlango. Yuqalu lahu ar-Rayyan, mlango huo unaitwa Rayyan. Yudkhilu minhu as-saimun, wataingizwa ndani ya mlango huo wale wafungaji. Yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. La yadkhulu minhu ahadun, hatoingia ndani ya mlango huo yoyote, ghairuhum, isipokuwa wao tu wafungaji. Fa idha dakhalu ughliqa, watakapoingia wafungaji utafungwa mlango huo. Falam yadkhul minhu ahadun, hatoingia mwingine yoyote katika mlango huo. Nini maana ya hadithi hii? Hadithi inatufahamisha juu ya umuhimu wa kufunga, na si Ramadhani tu, bali hata hizi funga za sunna kama yaumul ithnain, siku ya Jumatatu, yaumul khamis, siku ya Alhamisi, yaumul bidh, siku ya masiku meupe zile mwezi 13, 14 na 15, lakini pia vile vile na kama shahru Shaaban, mwezi wa Shaabani, Ashura wa Tasuau, siku ya mwezi 9 mfungo 4 na mwezi 10 mfungo 4, asharatu min Dhilhijja, siku 10 za mfunguo 3, sita Shawwal, na zile funga za sita Shawwal baada ya kumalizika kwa Ramadhani. Kwa hiyo mtu atakapodumu kiukamilifu na funga hizi kwa ikhlasi haswa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampendelea mtu huyo, atampa siku ya kiyama mtu huyo nafasi ya kuingia katika babu Rayyan, kinyume na wale ambao kuwa wao hawajihimizi na funga. Wao wanafunga kidesturi tu, lakini hawafungi kama funga ni ibada inamlazimu kila mtu afunge Ramadhani, mwenye akili na aliyefikiwa na balighe, mwenye uwezo wa kufunga kinguvu na kiafya. Kwa hiyo hadithi imekuja kutubainishia umuhimu wa funga. Kwa kufunga ni muhimu sana, na yeyote atakayedumu kufunga funga za faradhi na akipata wasaa funga za sunna, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika babu Rayyan yaumul qiyama. Lakini pia vile vile miongoni mwa fadhila za funga panazungumzwa kwa maneno yenye hikma, maneno yenye kuvutia kabisa kwamba sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Haya maneno yana uwanja mpana sana na yana maana kubwa katika njia ya makisio ya kibinadamu tu. Tusende katika fuhsu tibbi, upekuzi wa kidaktari. Mwanadamu miezi 11 yote hii anakula yeye kila aina ya chakula anachokipata, vyakula vya sukari, vya chumvi nyingi, vya mafuta, mafuta ya mgando kama nyama zile zinazotoa mafuta yale ya kuganda, na mafuta haya ya okay na mengineyo. Vyote hivi vinakwenda kutengeneza kitu ndani ya kiwiliwili chako. Wakati mwingine hutengeneza swiha, lakini huzalikana pia vile vile kutokana na hivi vyakula tunavyokula maradhi ya aina mbalimbali kama sukari, presha, mafuta kuwa mingi mwilini. Lini wewe mambo haya au vitu kama hivi ambavyo kuwa vimekuwa sasa ni outed material, ni vitu ambavyo kuwa havitakikani kuwemo ndani ya kiwiliwili chako, uviyeyushe, uvitoe nje ya mwili. Ni lini? Au unangojea mpaka uambiwe tayari una mafuta mingi, mwili unaanza kuvimba sasa, nyama zinajaa, unapelekwa hospitali, unaambiwa una pressure, una sukari, wewe uko hivi na hivi na hivi, unatajiwa maradhi mengi. Lakini maradhi yote hayo unaambiwa sababu ni kwamba unatumia mlo ambao sio mlo kamili, mlo ambao unaleta maradhi ndani yake. Unatumia mafuta mingi.
Unatumia sukari sana, kwa hiyo imekusababishia umepata maradhi ya sukari. Lakini pia kwa hali hii sasa hivi unakokwenda sasa unategemewa kukatwa mguu, au presha ni nyingi, chumvi unatumia nyingi, unangojea hivyo. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea Ramadhani siku 30 hizi ili tutengeneze viwiliwili vyetu. Arejee mtu katika hizi siku 30 akiwa yuko mzima kabisa, mafuta yote yameyeyuka ndani ya mwili wake, chumvi yote ameyeyusha ndani ya mwili, amepunguza sukari ndani ya mwili wake. Kwa sababu gani? Ya siku 30 hizi za Ramadhani au siku 29. Lakini wengi wa watu hawayafahamu hayo. Wanaona kwamba labda Ramadhani ni mwezi tu wa Kiislamu, ikifika Ramadhani watu wanafunga kidesturi tu, lakini kumbe hii Ramadhani ina maana pana. Hayajui hayo isipokuwa mtu aliyepewa ilmu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah akasema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi kwani wanafanana wale wanaojua na wasiojua? Jawabu, la yastawiyani, hawafanani. Watu wanaojua wanajua siri ya mambo mbalimbali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyafaradhisha na ameyaharamisha. Wanajua siri kwa nini Allah ameharamisha hapa, kwa nini Allah amehalalisha hapa. Na wasiojua wao wanaona kidesturi tu tunafunga, lakini kumbe ndani yake tunatengenezwa viwiliwili vyetu, tunazalishiwa afya ambayo kuwa ilikaribia sote tuwe wagonjwa katika miezi 11, tungaliendelea kula tu kutokana na mafuta mengi na masukari na machumvi. Mtu huenda dukani akanunua vinywaji hivi vya madukani vilivyohifadhiwa kwa makemikali, kinakaa ndani ya kontena miezi 5, 6 mpaka mwaka hakijaharibika. Kinatolewa mule, kinakuja kuletwa dukani pale, kinakaa tena mwaka mzima dukani hakijaharibika. Mtu akikifungua kinafoka fya, kinatoa gesi, na kikinywa kinywaji kile kinampalia kwenye pua gesi yake, kinakwenda mpaka ndani ya tumbo. Hafikirii mwanadamu anakunywa nini, na wala haambiwi asinywe, halali mtu anywe. Lakini sasa kinazalikana nini baada yake utakapokuwa unaendelea kila siku? Mambo mbalimbali ya maradhi yanazalikana. Lakini kwa nini juisi unayotengeneza wewe ukiweka ndani ya friji leo ikiganda, itoe iweke pale masaa 12 ya mchana, ijalie na masaa 12 ya usiku, asubuhi utaweza kuinywa? Kwa sababu gani? Tayari ishaharibika, ishachacha, hainyweki tena. Kwa nini hii chache kwa muda wa masaa 24 au masaa 12, na ile pale ikae miaka 3 ndani ya container haiharibiki? Ni kutokana na kwamba kule kuna misumu mbalimbali imehifadhiwa mule, kisiharibike kinywaji kile, na hiki hapa kiko salama. Kwa utakapokuwa unakunywa kila siku, unazalisha wewe maradhi, unazalisha kitu katika mwili wako. Lini utaweza kuondosha maradhi yale? Ni hii Ramadhani. Ndio pakasemwa sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Ramadhani hii inatupa thawabu, inatuweka mbali na moto, lakini pia vile vile inatufundisha ucha Mungu, lakini pia vile vile inatuletea siha, afya, uzima. Na tuwafundisheni pia vile vile watoto wetu wadogo ambao tayari wameshafikia umri wa miaka 7, 8, 9, alau kwa kufunga masaa 6, 3, 4, ili wapate kuizoea funga, na tuwatibu na wao katika viwiliwili vyao kwa kukaa muda mrefu kidogo wakae na njaa, ili yatoke yale mafuta, yale maradhi mbalimbali ambayo kwa tayari walikuwa wamekula katika kipindi chote hicho cha miezi 11. Hiyo ilikuwa ni katika fadhila za funga ya Ramadhani, au funga tu hata kama si Ramadhani, bali funga pia vile vile inaleta afya.